Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Binadamu tuna mambo mengi sana ya kuyafanya katika ulimwengu wa leo, lakini kuna wakati inatupasa tumrudie Mungu wetu na tumshukuru japo kwa pumzi. Ni mkasa ambao ulimpata binti mmoja wa huko Nairobi. Maskini binti huyu ameweza kusimulia alivyoweza kubakwa siku yake ya harusi. Binti huyu alikuwa akifahamika kwa jina la Terry Gobanga. Wakati huo alikuwa akiitwa Terry Apudo. Alipotokea katika siku yake ya harusi, hakuna mtu aliyezani kwamba atakuwa ametekwa nyara, kubakwa na kukutwa kando kando ya barabara akipigania uhai wake. Lilikuwa janga la kwanza kati ya mawili kumkabili mhubiri huyo kijana ambaye alinusurika katika mkasa mkubwa sana ambao uliweza kumkabili katika siku hiyo. Harusi ilipopangwa ilitarajiwa kuwa itakuwa ni harusi kubwa sana. Nilikuwa mhubiri, hivyo basi wanachama wote wa kanisa walitarajia kuhudhuria na tutasherehekea kwa pamoja. Mchumba wangu Hari na mimi tulikuwa na furaha kubwa. Tulikuwa tunafunga ndoa katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, na nilikuwa nimekodisha rinda zuri sana la harusi. Lakini siku kabla ya ndoa yetu niligundua kwamba nina baadhi ya nguo za Hari. Asingeweza kuja katika harusi bila tai. Kwa hivyo rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa amekubali kubaki na mimi usiku mzima wa kuamkia harusi alikubali kumpelekea mapema alfajiri. Niliamka mapema na kumpeleka hadi katika kituo cha kupandia basi. Nilipokuwa nikirudi nyumbani, nilipita karibu na mtu mmoja ambaye alikuwa ameketi kati boneti ya gari. Alinishika mikono yangu miwili ya nyuma nikawa kama nimetekwa, na akaniingiza katika gari lake, niweka katika viti vya nyuma na kuondoa gari hilo haraka mahali hapo. Yote haya yalifanyika kwa sekunde moja tu. Nilifunguliwa mdomo na kuwekwa kipande cha nguo mdomoni. Nilikuwa nikirusha mikono na miguu nikitaka kupiga kelele. Nilipofanikiwa kutoa kitambaa ama tambala hilo, nilipiga kelele sana, na hiyo siku ndio ilikuwa siku yangu ya harusi. Hapo ndipo nilipopigwa ngumi moja nzito. Wanaume hao walinishika kinguvu na hatimaye waliweza kufanikisha kunibaka kwa zamu. Nilihisi nitafariki, lakini bado niliendelea kupigania uhai wangu. Nilihisi nitafariki, lakini bado niliendelea kupigania uhai wangu. Hivyo basi mtu mmoja alipotoa tambala ama alipotoa kitambaa ambacho kilikuwa mdomoni mwangu, nilimuuma ume wake. Alipiga kelele kwa uchungu na mmoja wao akanidunga kisu tumboni. Baadaye alifungua mlango na kunitupa kando ya barabara, huku gari likiendelea kwenda. Nilikuwa mbali na nyumbani, yani nje ya jiji la Nairobi. Ilikuwa zaidi ya saa 6 baada ya kutekwa. Mtoto mmoja aliniona nikirushwa nje ya gari na akamweleza bibie. Watu walikuja mbio. Wakati maafisa wa polisi walipokuja, walijaribu kuangalia iwapo bado ninapumua, lakini hawakuona kama nilikuwa bado napumua. Wakifikiri nimefariki, walinitia katika blanketi na kuanza kunipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Lakini njiani nilikohoa. Polisi mmoja alisema bado hajafariki. Hivyo basi wakabadilisha njia ya kuelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti na kunipeleka katika hospitali kuu ya serikali nchini Kenya. Niliwasili nikiwa na mshangao mkubwa sana, nikizungumza mambo nisiyoelewa. Nilikuwa nusu uchi, nikivuja damu sana, huku sura yangu ikiwa na majeraha kutokana na kipigo nilichokipata. Lakini kuna kitu kimoja kilichomshtua mwanamke aliyekuwa akisimamia matibabu. Kwa sababu aligundua mimi ni bibi harusi, alizungumza maneno haya: twendeni kanisani tuone iwapo wanamkosa bibi harusi, aliwaambia wauguzi. Kwa bahati nzuri, kanisa la kwanza waliloliulizia ni All Saints Cathedral jijini Nairobi, ambapo waliambiwa kwamba kulikuwa na harusi mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini bibi harusi hakuonekana. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio yanayoweza kutokea huko nchini Nairobi, na binti huyo aliweza kusimulia kisa hicho ambapo aliweza kupatikana na hatimaye akafanyiwa matibabu akawa salama. Chanzo cha habari hii ni BBC Swahili. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe. Tutazidi kuletea mambo mazuri ambayo yatakuwa yanaenda sawa na wakati, bila kusahau entertainment na stori zote za wasanii. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey na kutakia siku njema.